Mheshimiwa ambaye ni gavana wa Kilifi, gavana wa Kwale, Mheshimiwa Mvurya, leo tumeungana pamoja katika Kenya Kwanza. Mheshimiwa Mutua, gavana wetu wa Machakos, Mheshimiwa Muthama kutoka kule Machakos, wote tumeungana sasa katika Kenya Kwanza. Mheshimiwa Muturi, spika wetu wa National Assembly, yuko hapa, tumeungana katika Kenya Kwanza. Mheshimiwa Lusaka ambaye ni gavana wetu mtarajiwa wa Bungoma na spika wa sasa wa Senate, tumeungana kwa sababu tunataka kuwaweka Wakenya mbele. Na mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru my friends Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Moses Wetangula for leading and being the champions that now are uniting the people of Kenya and removing the barriers of those who think that we are their slaves. And this time we promise that the children of the poor will sit on the same table with the children of the rich, because this is the Kenya we want. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Vile ndugu zangu hawa wamesema, tuliketi chini na tukasema ya muhimu sio ni nani atapata nini, ya muhimu ni vipi tutabadilisha Kenya, ni vipi tutatengeneza Kenya ambayo inamfaa kila Mkenya, ambayo Kenya ambayo itafanya kila Mkenya aheshimiwe na kila Mkenya ajivunie kuwa Mkenya. Na mimi nataka niwaambie watu wa Western, tumekubaliana hawa ndugu zangu, wakati tuliketi chini na wao, mimi sikuwaambia tunaandika mkataba, niliwaambia andikeni, mimi niko tayari kuweka sahihi, kwa sababu mimi ni mtu muungwana, mimi najua ya kwamba ni ya muhimu ile umeniambia. Mimi nikawaambia 95% kitendawili atajinyonga, wacha tuweke hapo 70% ya baki aende nyumbani. Tunaelewana jameni? Kakamega tunaelewana? Muko tayari tutembee hii safari pamoja? Mimi nataka niwaulize Kakamega sasa. Si mnajua tumekubaliana na hawa wangwana akiwemo Rigathi Gachagua, tumekubaliana na watu wa Mlimani, tumekubaliana na watu wa Mabondeni, tumekubaliana na watu wa Northeastern. Si mnaona Aden Duale yuko hapa na viongozi wa Northeastern. Si tumekubaliana na Pwani, si tumekubaliana na Umasaini, Western tumekubaliana ama bado? Western mumeamua ama bado? Hebu nione wala wanasema tumeamua, tumeamua, tumeamua. Mimi nawauliza wangwana wa Western, tarehe 9 mwezi wa 8, muko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kutengeneza serikali? Muko na habari? Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Muko na habari kamili? Sasa nawauliza, tarehe 9 mwezi wa 8, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Mulembe Nation mnasemaje? Ati Kakamega mmesemaje? Wewe DJ wajilia ngoma bwana. Aya, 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 aya. Aya, aya, aya. Aya, aya. Aya DJ. Tuliza boli kwanza kidogo.
Sasa wangwana wa hapa Kakamega, mumekataa kupangwa, mumekataa. Kakamega wamesema hawapangwingi. Mulembe Nation wamekataa kupangwa, watu wa Western wamekataa. Mimi nawauliza watu wa Western, si mnajua kuna majamaa wako na kiburi mingi na madharau na manyororo. Mimi nawauliza, ati wameketi chini kwa mahoteli na maofisi, ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili tena. Mimi nauliza nyinyi watu wa Western, nyinyi wale wanapanga kwa hoteli na maofisi na manyororo ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa manyororo na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua? Hebu nione wale wanasema sisi ndio kusema, sisi ndio kusema, sisi ndio kusema. Mimi nawauliza wangwana wa Western, eti wanatuambia ati wanataka kwanza wabadilishe katiba, ati waongeze mamlaka ya viongozi, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, ati waanzishe rege tena. Mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega, nyinyi Kakamega munataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Kakamega, tubadilishe katiba ama uchumi? Kitendawili anasema tubadilishe katiba. Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Wale wanasema tubadilishe uchumi. Yes. Nataka niwaambie ndugu zangu, hii ni wakati wa kubadilisha uchumi, na ndio sababu munaona Musalia Mudavadi yuko hapa, munaona ndugu yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua yuko hapa, Aden Duale, wale Moses Wetangula, Bwana Mutua yuko hapa, Bwana Kingi yuko hapa. Tumekubaliana ya kwamba ajenda yetu namba moja, na nataka vijana wa Kakamega wanisikie vizuri. Vijana muko Kakamega? Vijana muko? Sikizeni vijana wa Kakamega, mtu asikuja hapa akwambia ati kijana tibi, mwambie no. Sijui kama tunaelewana. Tunasema, na mimi nataka niseme nikiwa Kakamega ya kwamba ajenda yetu namba moja, wewe kijana ya hapa Kakamega, tumesema liwe liwalo, kulia na kushoto, mbele na nyuma, wapende wasipende, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya kama ajenda yetu namba 1. Wacha nirudie, tunaelewana? Kakamega, unajua kuna watu wametuzoea. Watu wametuzoea, wanafikiri kazi yetu ni kuwapigia makofi. Wanafikiria kazi yetu ni kuwa wafanyikazi wao. Wanafikiria kazi yetu ni kuwaimbia. Mimi natangaza nikiwa hapa Kakamega, wa vijana wa Kakamega, wewe ambaye umesoma, wewe ambaye hujasoma, wewe ambaye uko na diploma ama certificate ama degree, tumeongea mambo ya ajira ya vijana miaka nenda miaka rudi. Tumeongea mambo ya ajira ya vijana.